Mahakama Kuu hapa Nairobi imemhukumu aliyekuwa afisa wa polisi Titus Ngamau Musila maarufu kama Katitu kifungo cha miaka 15 gerezani. Katitu alipatikana na kosa la kumuua kwa kumpiga risasi mshukiwa mmoja wa ujambazi katika eneo la Githurai 45 viungani mwa jiji la Nairobi.
Kwa miaka 5 iliyopita, Mahakama Kuu hapa Nairobi imesikiza kesi ya mauaji iliyokuwa ikimkabili afisa wa polisi wa zamani Titus Ngamau mwenye kutambulika maarufu kama Katitu. Afisa wa polisi ambaye kukamatwa kwake kuliibua kasheshe katika eneo la Githurai 45 hapa Nairobi, huku wenyeji wa eneo hilo wakiandamana kupinga hatua hiyo, kwani wengi walimsifia kwa ari yake ya kupambana na majambazi waliokuwa wamewangaisha. Na hii leo ikawa ni siku ya siku, Katitu akisimama kizimbani kusubiri hatma yake, na baada ya kubukua uamuzi aliokuwa nao kwa zaidi ya saa moja, Jaji James Wakiaga anayehudumu katika Mahakama Kuu alimpata mshukiwa na kosa la kumuua Kenneth Kimani Mwangi mnamo Aprili 14 mwaka 2013, tukio alilolifanya katika kituo cha mabasi cha Githurai 45.
Even if the victim was a criminal as alleged, the convict was supposed to protect the society and the victim too by arresting him.
Kwenye hukumu hiyo, Katitu atatumikia miaka 12 gerezani na 3 chini ya uangalizi wa polisi. Hata hivyo, kwa vile amekuwa rumande kwa miaka 4 iliyopita, Katitu amepata afueni angalau kidogo baada ya miaka hiyo kuondolewa na kuashiria kwamba atatumikia kifungo cha miaka 8 gerezani. Katika eneo la Githurai 45, wakazi wamepokea uamuzi huo kwa njia tofauti.
Koti imefanya poa, at least tumeona justice inanyoa pande zote mbili.
Kitu iko ina happen vizuri. Katitu alikuwa na akakuwa peke yake, unaona, so and alicarry the whole burden.
Kwenye ombi lake kwa mahakama, Katitu kupitia kwa wakili wake Cliff Ombeta alikuwa amejutia kitendo hicho na kuililia mahakama kuzingatia kwamba ana mke na watoto 4 wanaomtegemea. Aidha, Katitu alielezea jinsi alikuwa amesaidia katika kumaliza tatizo la ujambazi eneo la Githurai na hivyo kutaka kuachiliwa. Jaji akasisitiza na kuweka bayana kwamba Katitu alivunja sheria na hana budi kutumikia kifungo chake gerezani, kwani sheria ni msumeno unaokata mbele na nyuma. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.
Just take it on 20th of April.